Kinachomkimbiza James ni nini?
Jamani, Mika kanituma. Inaonekana nyinyi mmeshindwa kufanya kazi yake.
Sikiliza, hivi unachokizungumza unakijua? Hivi unadhani ile nyumba ni ya kirahisi kama ambavyo unavyozungumza au? Ile nyumba ni ngumu aisee. Mika mwenyewe naitambua.
Unajua wewe unaishi mle ndani. Naona kwenda pale mara kwa mara. Nashangaa kwa nini jambo limechukua muda mrefu kiasi hiki. Mpaka Mika analalamika kila siku. Ni kwa nini imekuwa hivi? Eh? Anachokilalamikia yeye jambo lake limechukua muda mrefu sana. Eh? Kwa mpaka anahisi kwamba nyinyi mmeshindwa kufanya kazi yake. Mbona hivi? Tatizo ni nini?
Aisee, mimi nalo jibu katika swali lako. Sawa. Ile nyumba ni ya moto bara. Sikia, ile nyumba ni ya moto, sio ya mchezo. Mimi kweli nimefika pale. Hiyo ni kweli. Lakini tatizo la Mika anahitaji sana. Yaani ana uchu wa yule mwanamke, ana uchu wa nyumba chapchap. Mambo yake anataka chapchap. Hii habari aisee. Sio. Tumeunganisha nguvu lakini bado hatuwezi kuifikia nguvu iliyoko pale. Unafahamu kwa nini?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa sawa. Wewe kwa wewe unavyonitambua mimi wakwenda kufanya kazi za ndani kwenye ile nyumba. Na deki vyoo, na deki kila kitu, nampikia yule mtoto, nafanya kila kitu kwa sababu ya msaada wa Mika. Mimi naweza kufanya kazi za ndani mimi?
Sawa, naelewa umefanya vyote, lakini sasa hebu tujaribu kubalance muda ili yeye mwenyewe afanye mambo yake mapema. Eh? Jamani, fanyeni basi. Nawaamini nyinyi na
Sawa. Mtaka vitu kwa pupa anaishaga kwa pupa. Ile nyumba mimi naitambua vema. Sawa. Wewe huijui. Sasa sikiliza. Kama yeye anaona wewe ndio una msaada wa haraka sana, basi mimi najitoa.
Alikadhalika na mimi.
Ah. Ni sawa. Lakini siku Limo akipata fahamu zake itakuwaje? Naombeni mlifikirie na hili. Eh? Wewe unaishi humo ndani. Na wewe unakwenda mara kwa mara pale. Siku akipata fahamu zake itakuweje? Si rahisi tu hivi. Unaona, hivi unafikiria wapi? Wote tuko katika hatari. Naombeni muwe makini na hili.
Lakini hebu kaa, kwa nini? Kaa kwanza. Kwa nini unanyenyuka kwa jazi namna hii? Mimi na wazo. Hatujamaliza. Tunaweza tukatatua hii. Tukafanikiwa. Kwa nini tusiwatumie kina Tamari?
Yes, hilo linaweza kuwa ni wazo zuri.
Kumbe tunajizungusha, kumbe kuna plani nzuri ambayo ipo mbele ambayo inaweza kutusaidia sisi kuingia mle ndani.
Ndio maana nikasema twende taratibu taratibu, tuna options nyingi, twende taratibu kwa mpango.
Ya, kwa sababu kina Tamari inaweza kuwa ni njia rahisi hasa kwa ajili ya kufanikisha swala hili.
Yes. Na unajua kwa sababu gani? Ndio maana tulikuwa tunajaribu kuvuta pumzi na muda kama ulivyotukuta hapa, tulikuwa nawaza. Sio kwamba tumepuuza, hapana. Ni namna tu bwana Mika alivyo na haraka. Sisi hatutaki afike huko. Mwambie na bwana mkubwa mwenyewe, mwambie asiwe na wasiwasi.
Nitakuja. Naelekea kazini.
Unakwenda kufanyaje kazini?
Swali gani unaloniuliza mume wangu?
Hujanielewa nilichokuuliza? Nimesema sitaki ufanye kazi.
Hivi mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi wewe?
Unielewi, si ndio? Sitaki ufanye kazi. Zami nyanyuka.
Huyu sio Limo. Na nakushangaa kabisa, yaani unavyokaa unamng'ang'ania ng'ang'ania. Na hutaamini kitu atakachokuja kufanya. Hautaamini. Nakwambia kabisa. Na tena hautaamini, utakaangwa mzima mzima.
Baba Julian, chakula ndani kimeisha. Naomba hela niende nikanunue.
Pesa. Pesa, si ndio? Eh? Kama unaweza kumuomba Mungu akaziba njia za watu, si muombe akupe pesa au chakula.
Mbona sikuelewi? Nimeziba njia za watu zipi hizo?
Haunielewi? Utanielewa siku ambapo nitakapoamua kutoboa hayo macho yako, ndipo utakaponijua vizuri. Sasa hivi huwezi nielewa. Alafu sikia, natoka sasa hivi, umenielewa? Nikirudi hapa nataka nikute chakula. Kwa hiyo muombe huyo Mungu wako, mimi nikute chakula hapa ndani. Ole wako nikute hakuna. Na hivi vitu utaviweka ndani. Dada. Dada.
Devi, niache. Naomba ujiandae uende kijijini.
Ah, yaani unaifukuza kwa sababu hiyo shetani?
Haya.
Ah? Hamna shida. Ngoja niandae virago vyangu.
Unatoka?
Toka kanisani wao kwanza.
Nimekuuliza unatoka wapi? Nahitaji majibu.
Natokea kanisani.
Tokea lini ratiba ya kanisani imeanza hapa kwako? Hmm? Naomba majibu.
Yaani unajua kuna wakati nikikaa nafikiria naona kwamba wewe sio timu ambayo inafaa.
Kwa hiyo kanisani kwako swala moja tu unaowazia ni Mika, tofauti na hapo hakuna, si ndio? Eh? Hmm? Unawazia ni Mika tu, si ndio? Hapa ni kwangu mimi, sio kwako wewe. Umenielewa?
No, mimi nimeenda.
Na sasa umenikumbuka wewe. Umenikumbuka. Wewe umenikumbuka shetani wewe. Kwangu sitaki masuala ya kipumbavu. Nimekuoa mimi. Kwenu hawakunipangia. Tena nilipia pesa ambayo nataka kutoa mimi mwenyewe, pumbavu. Wewe unanichezea mimi wewe? Eh? Wewe unanichezea mimi? Shetani wewe wa kike. Hapa ni kwangu. Usinifundishe kuishi kwangu. Taratibu za nyumbani kwangu lazima uzifuate. Wewe. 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 Kimya. Kimya, kelele. Nyamazia hapa. Pumbavu. Endelea na kanisa lako. Takata hiki kichwa. Shetani wewe. Kwenda huko.
Haki jamani, haki, haki yangu. Kadiri ya siku zinavyozidi kusonga mbele, furaha yangu inageuka kuwa machozi, hasa kwa wale ni wapendao.
Tunarejesha hisia zako nyuma. Hii ndiyo sababu ya kusema Old Flashback. Ni Jumatatu ya Mei Mosi. Duniani kote wafanyakazi hukutana pamoja na kupongezana baada ya kazi nzito kabisa. Njoo tukutane ndani ya Taiwan Hotel iliyopo Igoma Nyamuhongoro, Jumatatu ya Mei Mosi. Tukumbuke enzi zile za School Bash, Mayenu, Schools, Twist, Rumba, Charanga, Kwaito, Reggae na nyinginezo kibao kutoka kwa DJ mzoefu kutoka nchini Kenya, DJ Dona 254, akishirikiana vyema kabisa na wataalamu wa kuimba kopi kali kutoka jijini Dar es Salaam, yani Live Squencer jukwani. Hii ni burudani ya kibabe kuanzia saa 12 jioni mpaka choka mwenyewe. Utapata nyama choma, vinywaji vyote, lakini kubwa zaidi hakuna kiingilio. Hii ndiyo hadhi ya Old Flashback. Unajiuliza utoke vipi? Hakuna cha kujiuliza, wewe tupia tu upendavyo. Tukutane ndani ya Taiwan Hotel tupate burudani zote hizo kabisa jukwani, huku na wewe ukipata nafasi ya kutoa historia yako ya flashback ilikuwaje enzi hizo. Njoo baba, njoo mama, njoo dada, njoo kaka, tusherekee pamoja ndani ya Taiwan Hotel Mei Mosi, Jumatatu ya kipekee kabisa.